Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kufuatia tukio la jana, tukio ambalo moja kati ya watu ambao waliweza kuzua sana taharuki mitandaoni ni mtu ambaye aliweza kuonekana na bunduki na akawa anapigana na maaskari. Sasa ile tukio bwana, pia Harmonize amepata nafasi ya kuweza kuliona, ikambidi naye pia aweze kupita eneo la tukio na kutazama ni kwa namna gani ambavyo hali ilikuwa inaendelea, lakini pia akawa ameshare na sisi akatuelezea ni kwa namna gani ambavyo yeye aliweza kupokea hili jambo mara baada ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kupita eneo la tukio. Kwa namna na mjibu wa kile ambacho alikuwa amekiposti, hiki ambacho mnakitazama pia hapa, inaonyesha kwamba Harmonize alikuwa ametokea maeneo ya Posta na akawa anapita pia hapa kwenye ubalozi wa Ufaransa. Na kwa wale ambao wanatokea Posta kuelekea maeneo ya Makumbusho, yani upande wa kushoto wa kutokea Posta kuelekea Makumbusho, ni rahisi sana kuweza kutambua namna ambavyo hii gari Harmonize ilikuwa inapita eneo la tukio. Sasa kwa kile ambacho kimeonyeshwa hapa, inaonyesha kwamba Harmonize alikuwa anatokea maeneo ya Posta na kuelekea maeneo ya Makumbusho. Amepita eneo la tukio, ikambidi aweze kurekodi eneo hili na baadaye akawa ameshare na sisi ujumbe ambao unaonesha kwamba na yeye ameguswa na lile ambalo lilikuwa linaendelea. Tunaweza pia tukawa tunasikia sauti ambayo inasikika hapa wakati anarekodi, lakini pia Mwana HAS_BILLION sina budi pia kuweza kuachia kipande cha baadhi ya matukio ambayo tuliyafanyia coverage siku ya jana. Kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kuyatazama, pia wanaweza kutazama kupitia video hii.
Was happening here. Was happening here.
HAS_BILLION, kama ulivyosikia, niko na mama ambaye amefika eneo la tukio, lakini pia ameona kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. Ni sehemu ya mashuhuda ambao wanaweza kuongea chochote kile. Mama, habari yako?
Nzuri, vipi hali?
Nashukuru Mungu, lakini japo hali sio njema. Wewe umekuwa ni sehemu ya watu ambao wamefika eneo la tukio, kwa sababu pia nimeona ni wanawake wachache sana wenye moyo mpaka kufika eneo la tukio. Pole kwanza.
Asante.
Hili tukio wakati linajitokeza ulikuwa maeneo gani?
Mimi nilikuwa natokea nyumbani kwangu na kwenda hapo katika kampuni ya G4S kurudisha shikishiti, maana nilikuja kumchukulia jana mwanangu anaumwa. Sasa nilipopanda basi tukashushiwa kule, ikabidi nikaona watu hapa, watu wengi wengi. Nauliza kuna nini? Nikaambiwa hapa kuna jambazi limeua maaskari wawili na mwenyewe pia amefariki. Lakini nikaona si vyema basi nisogee na mimi nije kushuhudia. Kwa hiyo nikavuka barabara nikaja mpaka hapa nikaona, lakini wakati wa hilo tukio kwa kweli sikuwepo.
Wakati tukio na majibishano yale ya risasi yanatokea, wewe haukuwepo.
Sijakuwepo.
Wakati unafika hapa umekuta kitu gani kinaendelea?
Nimekuta mwili uko chini pale. Baada ya muda kidogo maskari wakautoa wakaingiza katika gari. Ndicho nilichokiona mimi.
Na kwa namna ambavyo ulishuhudia, namna ambavyo watu walikuwa wamekusanyika hapa, watu walikuwa kwenye hali gani?
Watu walikuwa kwenye taharuki sana kwa kweli. Maana kila mtu alikuwa anazungumza la kwake, ni hofu ilitanda.
Kwa hiyo hali kiufupi naweza kusema kwamba karibia kila mtu alikuwa anashangazwa na hili tukio.
Sana, kila mtu alikuwa anashangazwa na hili tukio.
Wakati umefika hapa, hebu tuelezee tukio namna ambavyo umeliona, na wakati umefika pia watu walikuwa kwenye hali gani?
Nilipofika hapa nilikuta watu wako kwenye taharuki, kwa kweli ilikuwa nasikitisha sana. Ilikuwa nasikitisha maana kila mtu alikuwa anazungumza la kwake. Japo mimi sikuona, lakini nilikuwa nasikia ambacho kinachozungumzwa.
Kwenye hii barabara lilishawahi kujitokeza tukio lolote labda ambalo linaendana na hili?
Mimi barabara hii mgeni babangu. Hii barabara mimi mgeni wa ndo kwanza jana. Ndo kwanza jana nimefika hapa na leo ni mara ya pili. Ina maana narudisha hii karatasi ofisini, ndicho kilichonirudisha.
Pole sana mamangu.
Asante babangu.
Mwana HAS_BILLION, tunahitaji tuongee pia na shuhuda mwingine ambaye alikuwa eneo la tukio, ambaye ni brother wetu hapa. Tunahitaji tumsikie yeye kwa upande wake wakati anafika tukio amelionaje, lakini pia ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea.
Mimi naitwa Omar Rajabu Kombe,
Kwanza kabisa natoa pole kwa IGP Sirro kwa msiba mzito wa askari wetu ambao wamefariki, lakini pia kwa familia na ndugu wa marehemu ambao wamepoteza maisha kutokana na tukio la leo. Kimsingi tukio hili limehuzunisha sana na limeleta majonzi makubwa sana kwa wana Dar es Salaam. Wana Dar es Salaam tumepata huzuni kubwa sana kwa sababu sio kawaida kuona matukio kama haya yakijitokeza katika jamii zetu. Kwa hiyo ni tukio ambalo limetushtusha na limeleta mshtuko mkubwa sana. Mimi nilikuwa maeneo ya Sarenda pale kwa nyuma, kwa hiyo taharuki niliiona, watu walikuwa na taharuki kubwa sana.
Video ni kutokea daraja la Sarenda, lakini pia kwenye barabara hii ya Ali Hassan Mwinyi nimekutana na moja kati ya mashuhuda ambao wametazama na wakaona tukio namna ambavyo lilikuwa linaendelea. Nahitaji tuongee naye pia aweze kutuelezea hii hali ilikuwa vipi na nini ambacho kimejitokeza.
Mimi naitwa Omar Rajabu Kombe. Kimsingi tukio hili limeleta taharuki kubwa sana kwa sababu mimi nilikuwa maeneo ya jirani pale, kwa hiyo tulipokuwa tunasikia risasi zinalia zilifanya watu washtuke sana. Kwa hiyo kimsingi kwamba natoa kwanza pole kwa IGP Sirro kwa msiba mzito wa askari waliojitokeza, lakini ndugu na familia wa marehemu ambao wamepoteza maisha yao kwa siku ya leo. Kimsingi jiji letu la Dar es Salaam leo limepata mshtuko mkubwa sana kwa tukio hili, kwa sababu hali hii hatujaizoea kuiona wana Dar es Salaam. Kwa hiyo limekuwa ni tukio ambalo kila mtu amekuwa ana maono yake, kila mtu amekuwa na maneno yake, lakini kimsingi ni tukio ambalo limetusikitisha sana.
Na kwa kawaida, kwa namna ambavyo tukio limeweza kujitokeza, unaweza ukatuelezea kidogo hali halisi namna ambavyo ilikuwa wewe wakati unafika?
Wakati tunafika maeneo haya, huyu inavyosemekana huyu askari, yani huyu mtu maana alianza kwenye kibanda pale nyuma unapoona ndo alipoanza kufanya ile tukio, watu walikuwa bado hawajapata nani. Kwa hiyo taharuki ilianza kutokea wakati anakuja maeneo haya ya ubalozi wa Ufaransa. Hapa ndo kidogo taharuki ikawa kubwa, watu wakaanza kuona sasa tukio linavyoendelea wakati anapiga risasi kushambuliana na askari mbalimbali. Kwa hiyo ilikuwa alianza kwanza kwa upande wa kule kwenye kibanda ambacho askari huwa wanakaa, ndo tukio alianza kulifanyia kule.
Okay, sawa. Na wakati unafika hapa eneo la tukio, kwa namna ambavyo hali uliiona, unaweza kuzungumziaje tukio hili kwa ujumla?
Hali nimekuta hapa taharuki ni kubwa. Nilikuwa naongea na watu ambao wanauza biashara maeneo haya, na wenyewe walikuwa na taharuki kubwa, kina mama ambao wafanya biashara walikuwa maeneo haya na watu mbalimbali. Kila mtu alikuwa ana taharuki kuangalia labda huyu mtu yuko peke yake au wapo wengi, kwa sababu kila mtu alikuwa anajua huyu mtu yuko peke yake au wapo wengi. Kwa hiyo kila mtu alikuwa ana wasiwasi mkubwa sana, na mpaka sasa hivi unavyoona watu hapa kwenye attention kubwa sana.
Hili tukio linakupa picha gani?
Picha kwanza ninayoipata ya kwanza ni kwamba kwa sababu huyu mtu amekuja tu ghafla, na mimi nilichokiona kwamba alikuwa kwenye video ukimwangalia kama vile kuna vitu kama amevaa ndani vya kuzuia risasi. Kwa hiyo nimeona tu kwamba picha niliyonipa kwamba askari wetu sasa inabidi kumbe muda wote wao wamevaa vitu vya kujikingia na risasi, kwa sababu yeye alikuwa kama ana tahadhari fulani ambayo alikuwa nayo, na wao wangekuwa na tahadhari ile ya kuvaa vitu ambavyo vingezuia risasi zisiingie, ingeweza kidogo kusaidia.
This time around naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye gari ambayo wakati tukio linajitokeza, hii gari ilikuwa eneo la tukio. Nadhani kwa wale ambao wameshuhudia na ambao wametazama pia wameweza kujionea namna ambavyo hili tukio lilivyokuwa. Lakini pia kama ambavyo unaweza ukawa unaona, hii ndo gari na ndani ya gari kuna dereva ambaye alikuwa eneo la tukio na wakati anajitokeza pia alikuwa ni sehemu ya watu ambao waliweza kushuhudia. Naomba tukazungumze naye tusikie anasemaje kulingana.
Risasi ile gari ikaondoka, hatujui kilichotokea kule ndani.
Bado mpaka sasa hivi haijajulikana ni raia wa nchi gani. Wewe kwa sababu ulikuwa eneo la tukio, unaweza ukahisi kwa macho jinsi ulivyomuona na lafudhi alikuwa anaongea ni raia wa nchi gani?
Mimi lafuzi sijaisikia kwa sababu nilikuwa mbali, ila alivyokaa Msomali maana ana masharafu.
Wakati anajaribu ama anafyatua risasi, inasemekana alikuwa akiongea na simu na kutoa maneno ambayo yanaashiria kama ya Kiarabu ama ya Kisomali. Ulipata kuyasikia haya maneno labda na wewe?
Hapana, mimi sijasikia maneno.
Lakini wajihi wake ukimwona anafananaje? Ni mnene, mwembamba, mfupi?
Ni pande la mtu na mwili mwili hivi kidogo.
Sawa, pengine usafiri wako ulikuwa na abiria wangapi?
Usafiri wangu ulikuwa na abiria wengi sana. Abiria alipoona risasi zimelia akakimbia. Ila kuna hawa wafanyabiashara hawa. Hao ndo hao walikuwa mbele huko. Ndio wanajua yote. Kwa shauri yao sisi tunaona wanakimbia wanakuja kwetu sisi kwenye foleni. Tukauliza jamani, vipi mbona mnakimbia? Akasema kuna majambazi, ndio sikia risasi mbili zinalia. Na kweli tukamwona jamaa anatembea na risasi hapa anajibishana na askari. Sasa mimi mwenyewe je nikakaa nikatamani nikajua huyu ni askari. Sasa kuna askari sio wanavaa kiraia wapo. Nikajua kama askari yule. Mpaka tukajiana karibu kabisa ndo tukaona kumbe kweli jambazi. Maana kuna jamaa yetu mmoja alikuwa nyuma ya gari.
Alikuwa nyuma ya gari, gari kama ya tatu limepigwa, ile gari imepigwa nani?
Majira ya saa ngapi? Maana video zimeanza kuonekana mtandaoni majira ya saa 7, lakini wewe tukio wakati linatokea ama unalishuhudia lilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Saa 6 kasoro.
Saa 6 kasoro, na maana bado hujafika saa 7.
Na bado saa 7 ilikuwa bado.
Na mabishano yalikaa kama muda gani?
Kama lisali moja hivi.
Polisi walikuwa bado hawajafika.
Polisi walikuwepo wachache. Wengine walikuwa wanaona taarifa hawajapata wengine.
Tangu tukio lianze kutokea mpaka polisi wanafika, kwa maana ya kwamba magari yao kwa ajili ya kuja kuweka security, ni muda gani ulichukua?
Haujachukua muda mrefu. Hujachukua muda mrefu. Mapolisi walikuja pale. Kuna wengine tukaa nao pamoja tumejificha hivi wakati tunarushiana risasi. Kama kuna namkumbuka askari mmoja alivaa t-shirt nyeusi. Maana yule naona yule big up sana. Maana akakimbilia ukutani akamfuata pale pale jambazi.
Okay.
Wakarushiana risasi pale pale.
Mwana HAS_BILLION, tuko kwenye gari ambayo umeiona katikati ya barabara, sehemu ambapo tukio limejitokeza, na dereva wa hii gari anafahamika kwa jina la Juma, miongoni mwa watu ambao pia walikuwa eneo hili na wameweza kushuhudia kile ambacho kilikuwa pia kimejitokeza. Kwa upande wa Juma anashindwa kuongea kulingana na tukio ambavyo lilikuwa limejitokeza, lakini pia kulingana na hali ambayo alikuwa nayo. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kutuelezea ni kwamba alikuwa na kondakta, na kondakta kwa bahati mbaya pia akawa hamuoni. Sasa sijajua huu mtafaruku wa kondakta kutoka kuonekana ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Of course ni moja kati ya matukio ambayo ameweza kujitokeza. Tunahitaji tupate hata neno moja tu, hata neno moja kuhusiana na yeye kwa namna ambavyo hii tukio limejitokeza. Wakati anaendelea na utaratibu wa usalama hapa, tutazungumza naye, lakini hapa tuko maeneo ya barabara ya kuelekea daraja la Sarenda, na kama ambavyo unaona magari tayari yamesharuhusiwa, magari yanaendelea na safari zake kama kawaida, lakini hili tukio ni miongoni mwa mambo ambayo pia yameweza kujitokeza na yameweza pia kushtua. Miongoni mwa vitu ambavyo naweza nikakwambia ni kwamba wakati tunafika hapa tumekuta umati wa watu ukiwa ni mkubwa sana, na miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea ilikuwa ni kuhakikisha kwamba usalama hapa unakuwa sawa, kwa sababu pia waliweza kufunga njia pande zote mbili. Kutokea maeneo ya Makumbusho walifunga, na kutokea maeneo ya Posta pia wakawa wamefunga, na kwa upande wa hii gari ndipo ambapo ilijikuta kwamba imekaa pale katikati. Tutahitaji wangalau neno moja tu atuambie kwa upande wake yeye hali ilimkuta vipi wakati tukio linajitokeza. Lakini nadhani unaweza kuwa unaiona hizi video ambazo zinapita kwenye hii video ambayo unaitazama sasa hivi. Kwa mfano, unaweza kuwa unaona maaskari namna ambavyo wanapambana kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama, lakini pia wanapambana kuhakikisha kwamba eneo la tukio linakaa sawa, lakini pia wameweza kujitahidi kuhakikisha kwamba raia wote wanakuwa salama kwa kuweza kufunga watu wasiweze kuingia, ili mradi tu wanaingia bila kuweza kuwa na utaratibu ambao umetulia. So ni moja kati ya mambo ambayo ameweza kujitokeza. Kwa upande wa Juma tutamwacha ili wewe pia uweze kuona kile ambacho kilikuwa kinaendelea. So mwana HAS_BILLION, endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Risasi ile gari ikaondoka, vipi kilichotokea kule ndani?
Bado mpaka sasa hivi haijajulikana ni raia wa nchi gani. Wewe kwa sababu ulikuwa eneo la tukio, unaweza ukahisi kwa macho jinsi ulivyomuona na lafudhi alikuwa anaongea ni raia wa nchi gani?
Mimi lafudhi sijasikia kwa sababu nilikuwa mbali, ila alivyokaa Msomali maana ana masharafu.
Wakati anajaribu ama anafyatua risasi, inasemekana alikuwa akiongea na simu na kutoa maneno ambayo yanaashiria kama ya Kiarabu ama ya Kisomali. Ulipata kuyasikia haya maneno labda na wewe?
Hapana, mimi sijasikia maneno.
Lakini wajihi wake ukimwona anafananaje? Ni mnene, mwembamba, mfupi?
Ni pande la mtu na mwili mwili kidogo.
Sawa, pengine usafiri wako ulikuwa na abiria wangapi?
Usafiri wangu ulikuwa na abiria wengi sana. Abiria walipoona risasi zimelia wakakimbia. Ila kuna hawa wafanyabiashara hawa. Hao ndo hao walikuwa mbele huko. Ndio wanajua yote. Kwa shauri yao sisi tumeona wanakimbia wanakuja kwetu sisi kwenye foleni. Tukauliza jamani, vipi mbona mnakimbia? Akasema kuna majambazi, ndio sikia risasi mbili zinalia. Na kweli tukamwona jamaa anatembea na risasi hapa anajibishana na askari. Sasa mimi mwenyewe je nikakaa nikatamani nikajua, sasa nikajua huyu ni askari. Shona kuna askari sio mavaa kiraia wapo. Nikajua kama askari yule. Mpaka tukajiana karibu kabisa ndo tukaona kumbe kweli jambazi. Maana kuna jamaa yetu mmoja alikuwa nyuma ya gari. Alikuwa nyuma ya gari, gari kama tatu limepigwa, ile gari imepigwa nani?
Majira ya saa ngapi? Maana video zimeanza kuonekana mtandaoni majira ya saa 7, lakini wewe tukio wakati linatokea ama unalishuhudia lilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Saa 6 kasoro.
Saa 6 kasoro, na maana bado hujafika saa 7.
Na bado saa 7 ilikuwa bado.
Na mabishano yalikaa kama muda gani?
Kama lisali moja hivi.
Polisi walikuwa bado hawajafika.
Polisi walikuwepo wachache. Wengine walikuwa wanaona taarifa hawajapata wengine.
Tangu tukio lianze kutokea mpaka polisi wanafika, kwa maana ya kwamba magari yao kwa ajili ya kuja kuweka security, ni muda gani ulichukua?
Haujachukua muda mrefu. Haujachukua muda mrefu. Mapolisi walikuja pale. Kuna wengine tukaa nao pamoja tumejificha hivi wakati wanarushiana risasi. Kama kuna namkumbuka askari mmoja alivaa t-shirt nyeusi. Maana yule naona yule big up sana. Maana akakimbilia ukutani akamfuata pale pale yule jambazi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,